Tunaendelea na kutazama tafsiri ya Qur'ani na tukiwa katika majibu ya dua tuliyoiomba katika Suratul Fatiha, na Allah akituambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu, kwa maana ya walio tayari kuishi maisha ya kicha Mungu. Tunakusudia kuziangalia sifa za wacha Mungu watakaoongozwa na Qur'an. Suala la ucha Mungu ni jambo ambalo watu wanaweza kujijalia kinadharia, lakini katika uhalisia wala wasiwe wacha Mungu. Kwenye Qur'ani mna visawe au maneno ambayo yametumika lakini ni ya kiutekelezaji. Ukikosa kufahamu maana halisi iliyokusudiwa, unaweza kuishi miaka yote ya uhai wako ukijidhania kwamba ni muhusika katika kundi hilo, kumbe ni kinyume chake. Kwa mfano, Qur'ani imetuambia katika watu wako wanaosema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini katika uhalisia wao sio waumini. Kwa hiyo anaweza akakaa maisha yake yote akiamini kwamba ni muumini, akafika mbele ya Allah akakuta sio muumini. Sasa na hapa Allah anasema hudan lilmuttaqin, Qur'ani itawaongoza tu wale walio tayari kuishi maisha ya kichamungu. Kwa hiyo usipojua dhana ya uchamungu kwa sifa anuwai, unaweza kujidhania kama mcha Mungu na kutengeneza baadhi ya viashiria, na mtu akadhani kwamba hivyo ndivyo vinamfanya mtu awe mcha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kutaja hivyo, alafu mara tu baada ya kutaja wacha Mungu akaamua kuzibainisha sifa za wacha Mungu ambao wataongozwa na Qur'an, ni dalili ya kuondoa maarifa mengine ambayo mtu anaweza kuyatumia kujibambikizia uchamungu, na badala yake anatakiwa ajipime kwa vipimo hivi kama ni mcha Mungu anayestahiki kuongozwa na Qur'an. Moja ya sifa iliyotangulia katika sifa hizi ni alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale wanaoamini mambo ya ghaib, mambo yasiyoonekana. Kwa mantiki hii ni kwamba kuamini ghaibu ni sifa ya mcha Mungu, ni sifa ya kicha Mungu inayohusu kipengele cha imani ya Kiislamu ya kuamini mambo ambayo huna nafasi ya kuyadiriki kwa milango mitano ya fahamu, lakini utakuwa na ujuzi, maarifa, matumizi mazuri ya akili, kufanya utafiti, kuthibitisha uwepo wa mambo hayo ya kiimani. Yenyewe kiasili ni ghaibu, hayaonekani, lakini ni mambo nyeti yanayonasibiana na imani ya Kiislamu. Huwezi kuyadiriki hata kwa milango ya fahamu, lakini ukifanya utafiti kidogo unaweza kuona kupitia dalili mbalimbali zitakazokufahamisha juu ya uwepo wa mambo haya. Kutokana na darasa letu na kwa ngazi yetu sisi, bila shaka haya mambo ya ghaibu tutakuwa tunayafahamu. Kwa tunaweza kusaidiana kuyataja haraka haraka baadhi ya mambo ya ghaibu katika imani ya Kiislamu ambayo ni lazima uyaamini ili uingie kwenye kundi hili. Jambo la kwanza la ghaibu la kiimani ya Kiislamu, la kwanza ni Allah mwenyewe.
Tumuoni, lakini tunaamini yupo. Jambo la pili, karibu. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwaoni na mpaka tutakapokuja kuwaona, yani katika mazingira ambayo tunawaona live hivi, itakuwa ni katika wakati ambao hatuna nafasi tena ya kuhesabiwa katika matendo ya maisha. Pepo na moto, pepo na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo tunaamini tu kwamba ipo. Ziko sifa zinapatikana, zinasifiwa pepo na nini. Sifa zingine hata tukizieleza kwenye maisha ya dunia hatuwezi kuona hata mfano wake, lakini tunaamini pepo na moto hivyo hivyo. Sasa na mambo mengine ambayo yatakuwa yananasibiana na kwetu sisi, kwa mfano hata mitume sisi imekuwa ni ghaibu, sio? Sisi hata mitume hatuna nafasi ya kuwaona, lakini tunaamini walikuwepo na wametuachia hii dini na tunaendelea nayo. Sasa tuangalie baadhi ya vipengele ambavyo kwa ziada, baadhi ya vipengele ambavyo vinanasibishwa na imani ya ghaib katika imani ya Kiislamu. Moja ni kuamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake zote. Na kwa sababu darasa letu linaweza kuwa na watu ambao wameweza kuwa na maarifa kadhaa, lakini pia tunaweza kuwa na watu ambao ni wageni katika darasa. Tusijalie watu wanajua alafu tukapita mpururu. Moja ni kuamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake zote. Tukipita katika Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasema Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo ili Qur'ani imuongoze mtu ni lazima huyo mtu kwanza amwamini mwenye kitabu. Allah asema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Huna nafasi ya kuamini kile kitabu kama mwenye kitabu umwamini. Kwa hiyo ni lazima umwamini yule mwenye kitabu pasina hata chembe ya shaka. Tunahimizwa kuamini kinadharia na kimatendo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mmoja na hapasi kuabudiwa yeyote ila yeye tu. Hiyo ni imani ambayo lazima ijikite katika moyo wa mtu na aamini bila kuona. Ni lazima mtu atambue upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujuzi na dalili za kutosha kiasi cha kutoyumbishwa na yeyote kivyovyote. Kwa mu'min anayetarajia kupata mwongozo wa Allah, ni lazima awe mtafiti, aishughulishe akili yake, awe na dalili za kutosha kiasi imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isiwe na yumba yumba, asiyumbishwe na yeyote kivyovyote, kwa sababu atakuwa na maarifa ya kutosha kujisimamia. Atambue kwa uwazi ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya walimwengu wote kupitia sifa zake tukufu zilizobayana. Mu'min hatoweza kuongozwa na Qur'ani kwa sababu kuna vitu atakutana navyo kwenye Qur'ani ataona kama kitu kisichowezekana. Kumbe maskini hajajua kiwango cha ukubwa wa maqadarullah haqa qadrihi. Yani wanadamu wanaweza wasimpe Mwenyezi Mungu nafasi yake stahiki. Kwa hiyo unaweza ukakutana na Qur'ani na kueleza baadhi ya mambo ya kufanya ili utatue jambo fulani. Imani yako kama haijajua kiwango cha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado Qur'ani haitakusaidia. Sifa za Allah Na utukufu wake na ukubwa wake. Bila kumjua Allah ni vigumu kumwamini ipasavyo, na bila kumwamini Allah huwezi kuongozwa na nini? Huwezi kuongozwa na Qur'an. Bila kumjua Allah sio rahisi kumwamini. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. Ukisonga mbele kidogo, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, yani ukaondokewa na shaka kabisa. Kwa hiyo kama hukumjua vizuri Allah ni vigumu kumwamini ile inavyostahiki, na usipomwamini Allah huwezi kuongozwa na Qur'an, kwa sababu Qur'an ni ya Allah. Kwenye maisha tunayoishi, ukijua mtu fulani ana sifa gani aliyetoa maelekezo, itadetermine, itategemea kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa yale maelekezo. Nafikiri kauli ya waziri mkuu inaweza kubebwa kwa nguvu sawa na mwenyekiti wa mtaa, inaweza kuwa sawa, yaani kiutekelezaji, namna ya kubeba yale maelekezo yanaweza kuwa sawa. Kinachowaongoza watu kufanya ni nini? Lakini hapa inategemea na watu. Kuna kauli ya waziri mkuu, watu ambao wanajua nafasi ya waziri mkuu kutoa maelekezo watafanyia haraka sana. Kuna watu katika ngazi ya mtaa hawajui nafasi kabisa ya waziri mkuu, ila mwenyekiti alishawahi kuwatia katika misukosuko kwa namna moja au nyingine kwa nafasi yake. Waziri akihitaji jambo fulani liende, akijua mazingira hayo, anamwambia mwenyekiti wa mtaa afanye nini? Atoe maelekezo, kwa sababu wale watu husika wa maeneo yale wanamjua zaidi nani? Mwenyekiti. Kwa hiyo usipomjua mhusika ni vigumu sana kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Allah kwa sehemu kubwa tunaweza tukawa tunaishi tunamtaja, lakini katika uhalisia tukawa hatumjui, na hilo likawa ni kikwazo kiasi kwamba mtu fulani binadamu mwenzako anaweza kukupa maelekezo ukaogopa na ukashtuka, lakini Allah yuko naye anatoa ya kwake, alafu hayapewi kipaumbele katika kiwango hicho. Japo tunaswali, tunafunga, tunaishi sisi, tunasoma Qur'ani, tunajiita ni waumini, lakini tunayo dosari ya kumweka Allah katika nafasi isiyo stahiki yake. Nafasi ya akili katika kumtambua Allah, nafasi ya akili. Lakini matumizi ya akili katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu ambacho kinasisitizwa. Na Allah hatumuoni kwa macho, lakini tunaweza kumfahamu kwa akili zetu katika kuchunguza dalili mbalimbali zilizotuzunguka. Allah hatumuoni na wala hatuna nafasi ya kumuona, na hata waliopata nafasi ya kuongea naye wakataka kumuona, baadaye waliomba po, sio? Nabii Musa alimuomba Allah, ameshazoea kuongea naye, wanaongea. Mwisho akasema rabbi arini anzuru ilaika, Mwenyezi Mungu nakuomba uniwezeshe kukuona. Allah akamwambia lan tarani, kamwe hautaweza kuniona. Lakini baadaye akamwambia walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kwanza Musa angezingatia ili neno lilotumika mwanzo, lan tarani, yani haiwezi kuwa kinyume chake. Yani maneno ya Allah hayaji kama vile yamebahatisha, yani ni tofauti. Amwambia kamwe, daima hautaniona.
Na baadaye akasema walakin, lakini undhur ila aljabal, hebu angalia katika huo mlima, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, ukiona ule mlima umekaa sehemu yake umetulizana, basi mimi nitatokea hapo juu utaniona. Huku ashamwambia wala hutaweza kuniona. Na Musa akakodoa, anasubiri kufanya kumuona. Alishangaa ule mlima unavyopitikisika na kupasuka vipande vipande, yeye huku chali huku. Alipoamka hataki tena kumuona Mola wake tena. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kumuona, na hata watu wa Musa pia. Mbali Musa naye aliomba muone, lakini hata watu walimwambia Musa, arina Allaha jahara, tuoneshe Allah, tuone huyo Mungu, tumuone ana kwa ana. Wakifika katika ngazi hiyo, Allah anaona sasa huko anakoelekea sio kwenyewe. Wanaletewa kitu tofauti, wanapigwa na ukelele mmoja, wanakufa ili wasiombe tena hilo jambo. Baadaye Allah anawapa uhai. Bahati mbaya tu, thumma qasat qulubuhum, walikuwa na nyoyo tu susuwavu. Kwa hiyo Allah hatumuoni kwa macho na hatuwezi kumdiriki kwa milango ya fahamu, lakini tunaweza kumfahamu kupitia akili zetu katika kuchunguza dalili mbalimbali juu ya mambo ambayo yametuzunguka. Na kwa mujibu wa Qur'an, matumizi ya kwanza ya akili, matumizi ya kwanza ya akili tulizotunukiwa ilitakiwa kutumia kuyakinisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Haya ndiyo matumizi ya kwanza ya akili. Mimi nimetoka wapi? Ulimwengu umetoka wapi? Ilikuwa kuwaje? Yani ilivyotakikana ni kwamba matumizi ya kwanza ya akili yaelekezwe kwenye kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sifa zake tukufu. Na ukirejea katika Qur'an, pana msisitizo mkubwa sana wa matumizi ya akili na fikra zetu katika kazi hii ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake tukufu kupitia katika aya zifuatazo. Sura ya 3 aya 190, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Sura ya 3 aya 190. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albabi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana kwa usiku na mchana pana ishara za kutosha kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa watu wote. Liulil albabi, kwa watu wenye akili. Kwa hiyo mtu anaweza kujipima uwezo wake wa akili atakapoielekeza kwenye kuthibitisha uwepo wa Allah kupitia dalili hizi za kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana kwa usiku na mchana. 30 aya 21 mpaka 24. Anza aya 20. Bila kufikiri utaona ni maisha tu, tumeumbwa wanaume na wanawake, alafu namna tunavyotangusana, tunakutana kimaisha, tunaamiliana, halafu unaona ni maisha tu yamewekwa tu, bahati nasibu yamejitokeza. Lakini kwa watu wenye kufikiri wanauona utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kupitia mahusiano ya wanaume na wanawake kwa matumizi ya fikra. Kwa wenye ujuzi, wenye ujuzi ni watu ambao lazima pia wanatumia matumizi makubwa ya nini? Ya akili. Kwa watu wenye ujuzi, watu wenye maarifa ya kutosha. Kwa hiyo vinginevyo mtu akishindwa kutumia akili yake, ndio ile Allah asema katika surati Yusuf, wakaayi min ayatin yamuruna alaiha wa hum anha mu'ridun, ni ishara ngapi zinakupitieni kwenye maisha yenu zinazothibitisha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wengi Zinawapitia, wamepuuza, yani hawana concentration, hawana utulivu, hawana umakinifu katika kuona kwamba katika hili kwa kweli Mwenyezi Mungu ametukuka katika jambo hili. Hawaoni, watu wengi hawaoni, wanaona ni maisha tu yanajiendea. Lakini hapo Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwa watu wenye ujuzi lazima watafakari katika mambo haya. Manamukum billaili wan-nahar wabtighaukum min fadli, alafu akasema inna fi dhalika laayati liqaumi yasmaun, kulala kwenu usiku na mkaamka mkajipanga kwenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Sasa hapo watu wengine wasema, je, tunaotafuta fadhila usiku? Hapo Mwenyezi Mungu ametumia kundi ambalo ni kubwa la wanadamu, wanatafuta mchana, usiku wanafanya nini? Wanalala. Manamukum billaili wanahari wabtighaukum min fadli. Na katika hili kuna ishara za kutosha kwa watu wenye kusikia vizuri. Katika aya nyingine Allah anauliza, sema, mnaonaje Mwenyezi Mungu akikujalieni mchana milele? Mungu gani asiyekuwa Allah atakayekuleteni usiku ili mpate kupumzika? Na mnaonaje kama Mwenyezi Mungu atajalia akuleteeni usiku daima? Yaani kama hivi usiku umeingia alafu kusitokee mabadiliko. Ni Mungu yupi asiyekuwa Allah atakayekuleteeni mchana ili mwende mkatafute fadhila zake? Kwa hiyo ukitafakari, ukitumia akili vizuri, utaona kabisa kabisa ulimwengu una anayeuendesha, naye sio mwingine atakuwa nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani sana kaka Saidi. Kila mtu atakavyozama katika utafiti wa mazingira katika fani yoyote ile, ndivyo atakavyoweza kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake kwa upeo mkubwa zaidi, kama Allah anavyotufahamisha katika aya zifuatazo. Sura 35 katika aya 27 mpaka 28. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa. Aha.
Na kwa hayo tumeyatoa matunda yenye rangi mbalimbali.
Kupitia maji haya yanayotoka mbinguni tumeweza kuotesha tukayatoa matunda yenye rangi mbalimbali. Hiyo ni elimu hiyo. Wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud, katika watu na wanyama wanaotambaa na wengineo, nao ni wa aina ya rangi mbalimbali. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaotarajiwa kuwa na hofu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wataalamu waliozama katika fani hizo zilizotajwa hapo na fani nyinginezo. Bahati mbaya wafasiri wetu wengi wa Qur'ani wakifika kwenye neno ulama ulama wanachukulia ni ulama wa fikihi. Ulama, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kwa sababu ni neno limezoeleka kutumika maulama wa fikihi, yani wanachuoni. Taja wazi fani zile, alafu mwisho ikasema wanaoweza kumhofu Mungu zaidi ni waliozama katika fani mbalimbali, ni wanachuoni. Kwa hiyo mwanachuoni aliyekusudiwa hapa sio yule wa fikihi, ni mwanachuoni aliyezama katika fani za mazingira yetu akaona vizuri. Na hapa nisisitize, sio lazima mtu awe amekwenda kwenye shule, yani kwamba labda amesoma katika mchakato wa kishule. Kuna mtu anaweza kuzama kwa sababu kupitia uzoefu wa maisha. Kwa mfano, kuna mtu anahusika na ufugaji wa nyuki, anaweza kumuona Allah na utukufu wake kupitia fani ya ufugaji wa nyuki kuliko mtu aliyesoma shuleni. Huyu naye atakuwa mwanachuoni katika kitengo hicho cha nyuki.
Ana uwezo wa kueleza kwa kuna mtu anafuga kuku, ana maarifa ya ufugaji wa kuku, anamuona Mwenyezi Mungu katika ule ufugaji wake kuliko mtu yeyote ambaye pengine amesomea mpaka level ya chuo kikuu kilimo na mifugo, lakini hajafuga. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Huyu mtu akizama vizuri kwenye kitengo chake hicho cha ufugaji, kama ni mwandishi anaweza kuandika kitabu kuonesha dalili za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwenye ufugaji. Kuna mtu anaweza kuzama katika kilimo akaeleza mambo ambayo ameconcentrate na anaonesha vizuri yale ambayo ukipita kwenye Qurani, Qurani inapita kwa muhtasari kwa sababu inataka watu wakatafiti, si ndio? Kile kwenye Qurani inapitia tu, falyanzuril insanu ila ta'amihi, hebu kila mwanadamu akatazame chakula chake. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihata wa abba. Hapo mnaongeza mazao yenu mengine yote ambayo nyinyi mna kule kutegemea na mazingira yenu. Mwisho anasema mataa lakum wa lian'amikum, hiyo ni kwa ajili yenu pamoja na wanyama wenu. Halafu mnaachwa nyinyi mkatafiti muone Allah kupitia kilimo. Kwa kuna watu wanaweza kuzama kwa uzoefu kwenye kilimo wakaona utukufu wa Allah. Bahati mbaya tu, akthara nasi la yaalamun, watu wengi wanalima tu kama utamaduni tu, lakini kuconcentrate wakaona yale mapito ambayo Mwenyezi Mungu anayaeleza kwenye aya hizi, unaweza kukuta ni watu wachache. Kwa hiyo wanaomhofu Allah ni wataalamu, sio wataalamu wa fiqhi. Kuna level kwenye fiqhi kama watu wanaweza kufika katika ngazi hizo, inawezekana pia wakamuona Allah kama wataitafsiri fiqhi katika level ya mazingira yao, lakini kilichokusudiwa ni hizi fani mbalimbali. Kwa mfano hapa ametajwa elimu ya anga, imetajwa elimu ya mimea, na ukienda kwenye fani ya mazingira, kwenye kaeneo kadogo tu wanaweza kusoma watu 1000 wanasomea kaeneo kadogo na hawamalizi. Ukizungumza zoology, elimu ya wanyama, au kazungumza botany, elimu ya mimea, unaweza kukuta watu wanacheza kwenye jani tu, yani kwenye jani tu kuna msururu wa watu wako wanafanya utafiti. Huyu anafanya jani hili, huyu anafanya jani hili, huyu anafanya ndani ya jani, huyu anafanya nje ya jani, wako pale. Na ndio msingi wa Mwenyezi Mungu asema, kama ingalitokea mkaleta bahari za dunia ziwe wino na mkachukua miti iwe kalamu ili mchanganue Qurani mmalize, msingeliweza kumaliza maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kwa msingi huo, wale ambao hawaamini ama hawatumii vipawa vyao vya akili katika kumfahamu Mola wao kutokana na mazingira, wamefananishwa na wanyama kama Qur'ani inavyotufahamisha. Sura 779, walaqad dhara'na li jahannama kathira minal jinni wal ins, na bila shaka tumewaumbia moto wa jahannam wengi katika majini na wanadamu. Sasa kwa sababu wanyama wao hawajaumbiwa tafakuri, sisi tumeumbiwa tafakuri alafu tukajifanya kama wanyama, basi sisi tutakuwa tumepotea zaidi, tukashindwa kutumia akili zetu kutafakari juu ya masala mbalimbali yatuhusu kwenye mazingira kumthibitisha Allah, tutakuwa ni wapotevu zaidi, kwa sababu mnyama hajawekewa jambo hilo. Endelea. Sura ya 8 ya 22.
Sura 8:22.
Inna sharra dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun. Inna sharra dawabi inda Allahi summu al-bukmu alladhina la yaqilun.
Bali
Vinyama vibaya. Yaani Mwenyezi Mungu atafuta neno, sema sifa ambayo anaweza kutupa kama itatokea tushindwe kutumia matumizi ya akili katika kuipokea haki na kuifahamu. Asema vinyama vibaya kabisa hapa duniani ni wale ambao wanajipa uziwi na upofu katika kuifahamu haki wakaifuata. Kwamba mtu unaweza kuikataa jambo bila kutumia akili ukalipima jambo hili katika mizani Likoje? Haki yake ikoje? Kwa mtu anaweza kukataa jambo bila kutafiti, itakuwa ni matumizi mabaya ya akili. 22:8. Kwa hiyo hapo Mwenyezi Mungu ni kama anawalaumu watu ambao wanaweza kukaa kumjadili bila kutumia maarifa, bila kutumia ujuzi, bila kutumia akili. Katika watu wapo wanataka tu kumjadili Mwenyezi Mungu bila kuzama katika kusoma, bila kutumia akili zao. 31:20. Kwa hiyo katika watu wako wanapenda tu kujadili juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu, bila uongofu wala kitabu chenye nuru ambacho mtu aongee kwa maarifa, aongee kwa ujuzi, aongee kwa matumizi sahihi ya kiakili. Kwa lazima akili tuzielekeze kwenye kumtafiti Allah, tuwe na dalili za kutosha na ujuzi wa kutosha katika ukipitia aya hizi zote ni wazi kuwa katika Uislamu swala la kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala haliwezi kuwa swala la kikasuku. Sio swala tu la mtu ameibuka tu akajikuta anaamini tu, sasa mimi namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni swala la kitaaluma linalohitaji utafiti wa kina wa kisayansi. Kwa lazima mtu azame, amfikirie Allah ili aweze kuona ule utukufu wake. Na akiweza kuona hivyo ndio vitakavyomfanya mtu huyu atumainike. Hata Mungu akikupa mwongozo, akikupa maelekezo, utakuwa unaamini kabisa hakuna anayeweza kuwa kama nani? Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale ambao wanapitia katika somo la hadithi, nafikiri wanaweza kuambatanisha na yale mengine ambayo tulisoma katika wiki iliyopita katika mlango wa subra.